Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyake vinaendelea kupiga hatua dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika eneo la mapigano la kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv, lakini hali katika mstari wa mbele wa vita kwingineko bado ni mbaya sana. Haya yanajiri wakati ambapo Ubelgiji inayoshikilia urais wa kupokezana wa Baraza la Umoja wa Ulaya imesema Ukraine na Moldova zinaweza kutarajia kuanza haraka kwa mazungumzo ya kujiunga na umoja huo. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake kwa taifa jana jioni, Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo katika eneo la Kharkiv vinaendelea kupata ufanisi dhidi ya adui, lakini akaonya hali ya upande wa mashariki karibu na miji ya Pokrovsk, Kramatorsk na Kurakhove imesalia kuwa ngumu sana. Zelensky ameongeza kusema mapigano zaidi yanaendelea katika eneo hilo. Wiki iliyopita rais huyo wa Ukraine alionya kwamba uvamizi wa Urusi Kharkiv huenda ukawa wimbi la kwanza na huenda vikosi vya Urusi vinalenga mji wa Kharkiv, wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba jana alisema washirika wa nchi hiyo wanaweza kudungua makombora ya Urusi kutoka maeneo yao katika kile kilichoonekana kuwa ombi linalotokana na ukosefu mkubwa wa mifumo ya ulinzi wa anga nchini humo. Wakati wa mkutano na waandishi habari akiwa na mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock aliyeko nchini humo kwa ziara yake ya 8 tangu uvamizi wa Urusi, Kuleba alisema hakuna changamoto ya kisheria, kiusalama au ya kimaadili ambayo inazuia washirika wao kudungua makombora ya Urusi kwenye eneo la Ukraine kutoka maeneo yao. Kuleba ameongeza kusema
І краще бути на боці України.
Ukraine inapaswa kuwa na uwezo wa kulenga shabaha za kijeshi katika eneo la Urusi kwa sababu hili ndilo eneo ambalo vifo na uharibifu vinatokea kuelekea Ukraine.
Чим більше ми зможемо знищити військових, наголошую, військових цілей на території Російської Федерації, тим швидше закінчиться ця війна на території Російської Федерації, тим швидше закінчиться ця війна, швидше закінчиться ця війна перемоги України.
Ikiwa mtu anafikiri kwamba tunapaswa kuwa katika nafasi dhaifu na kukaa na kusubiri kifo kitujie, hautakiona wala kushuhudia udhaifu wetu.
Kwa upande wake, Baerbock amesema kucheleweshwa msaada kwa Ukraine pia kunahatarisha usalama wa mataifa magharibi. Katika hatua nyingine, baada ya mkutano wa baraza la mawaziri hapo jana jioni mjini Brussels nchini Ubelgiji, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Hadja Lahbib alisema Ukraine na Moldova zinaweza kutarajia kuanza haraka kwa mazungumzo ya kuwa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Lahbib hakusema iwapo mataifa hayo yametimiza masharti yote ya kujiunga na umoja huo, ila tu kwamba yanaendelea na mchakato wa marekebisho. Mbali na hayo, mawaziri wa fedha wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 watakokutana nchini Italia wiki hii watajaribu kupata msimamo wa pamoja kuhusu namna kutumia mali ya Urusi iliyofungiwa kusaidia juhudi za Ukraine katika vita vyake na nchi hiyo. Mawaziri hao watakutana katika mji wa Stresa siku ya Ijumaa na Jumamosi.